Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, darsa nambari 76. Alqitaru, alqitaru, treni. Qatiratul hadidi, kichwa cha treni cha chuma. Qatira ni kile kichwa cha treni. Tasiru bilwaqudi, kinatembea kwa dizeli. Alwaqud ni dizeli. Pia alwaqud ina maana ya petroli kama naizungumzia gari. Pia alwaqud ina maana ya kuni kwa mujibu wa mazungumzo namna yalivyo yatakavyokuwa. Kwa hiyo linakuwa linataghayyar tafsiri yake kwa mujibu wa ibara namna ilivyo. Kwa hiyo alwaqud hapa ina maana ya dizeli. Tusri'u birrukabi, inawapeleka haraka abiria, walmatai walbaridi, na mizigo na posta. Baridi ni yale mambo sanduku ya posta, usafirishaji wa barua. Tanquluhum min baladin libaladin baidin, unawahamisha wao kutoka mji mmoja kuelekea mji wa mbali. Tuwaffiru alwaqta, unakithirisha muda. Kama tubqi ala nuqudi, kama vile unavyobakisha juu ya pesa. Kam yukhriju alilmu lana, ni mangapi inatutolea ilmu sisi, min amalin mufidin, katika kazi yenye kufidisha. Muhadatha, bimadha tasiru alqatira, kwa kitu gani kinatembea kichwa cha treni. Madha tahmil, kinabeba nini? Ma faidatu alqitar, ni ipi faida ya treni? Man adkhala alqitara ila mamlakatina, nani aliingiza treni katika mamlaka yetu? Darsa nambari 77. Hilmu nabii sallallahu alayhi wasallam, upole wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kathira alhilmi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwingi wa upole. Jalasa marratan, alikaa mara moja, tahta shajara, chini ya mti, baidan, akiwa mbali, an ashabihi, na masahaba zake. Fajaa arabiyun, amekuja bedui, min a'daihi, katika maadui zake. Waqama bisayf ala ra'sihi, na amesimama kwa upanga juu ya kichwa chake. Waqala lah, na amemwambia yeye, man yamna'uka minni ya Muhammad, nani atakayekuzuia wewe kutokana na mimi ya Muhammad? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Allah, Allah. Fakhafa al-arabi, akaogopa yule bedui. Wasaqata as-sayfu min yadihi, na ukaanguka upanga katika mkono wake. Fa akhadha an-nabiy as-sayfa, akachukua Mtume sallam lile panga. Wa afa anil a'rabina, akamsamehe yule bedui. Fa aslam, akaslim. Wadaa qaumahu ila al-islam, na amewalingania watu zake katika Uislamu. Darsa nambari 78. Umaru radhiyallahu anhu. Kana Umaru ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yaduru bil-layl, yanazunguka usiku, liyarifa ahwala al-fuqara, ili yafahamu hali za mafakiri, wa yasudda hajatihim, na zibe haja zao. Fawajada ajuzan amya, amemkuta bibi kikongwe kipofu, la taqdiru ala alkhuruji min baitiha, hawezi kutoka nyumbani kwake. Fakana, alikuwa yuqaddimu laha at'ama, na mtangulizia chakula, walmaa, na maji, binafsi, yeye mwenyewe, kila laila, kila usiku. Farham alfuqara wasaidahum, wahurumie mafakiri na wasaidie. Yuhibbuka Allahu wannas, Allah takupenda na watu. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.